Mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Omary Makame ameongoza wananchi wa tarafa ya Nongwe katika ujenzi wa kituo cha afya kata ya Nongwe kitakachogharimu shilingi milioni 500, ambapo wilaya hiyo imepokea shilingi milioni 250 kwa awamu ya kwanza, lengo likiwa ni kuwasaidia wakazi wa wilaya ya Gairo kupata huduma bora za afya ili kuwanusuru na vifo. Akizungumza na wananchi wa kata ya Nongwe ambapo mradi huo wa kituo cha afya kinajengwa, mkuu wa wilaya hiyo Jabir Omary Makame amesema serikali imetoa utaratibu wa kutumia force account ili kuharakisha mchakato wa ujenzi unakamilika kwa haraka, ambapo matarajio ya kituo hicho kitakachokuwa na majengo mawili ni kukamilika mapema ili kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma za afya kwa wakazi wa tarafa ya Nongwe.
Serikali imeelekeza utaratibu ambao unapaswa kutumika kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu hiki cha afya. Utaratibu wa kutumia force account kwa kutumia mafundi wale wa kawaida na sio utaratibu ule wa kutumia mchakato ule wa zabuni. Na lengo la kuruhusu utaratibu huu utumike, kwanza unawawezesha wananchi, wataalamu, mafundi ambao wanapatikana kwenye maeneo husika. Lakini la pili, unaharakisha mchakato wa ujenzi. Badala ya kupita katika njia ndefu ambao unachelewesha mchakato wa ujenzi na kuwacheleweshea wananchi maendeleo, serikali imeamua itumie utaratibu huu ili kuhakikisha kwamba miradi yetu inakamilika kwa haraka ili sisi wananchi tuweze kupata huduma hizi ambazo tumekuwa tukizikosa. Sasa nitoe rai kwa wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wanawajibika ipasavyo. Na nilipofika hapa nimekuta wataalamu wetu wamekuwa wakiendelea na kazi ya upimaji. Lakini mimi nakumbuka wakati fedha hizi zinaingizwa kwenye akaunti yetu ya halmashauri, wakati waziri wa TAMISEMI anatoa taarifa kwamba ametoa fedha shilingi milioni 50 kwenye tarafa hii ya Nongwe, kazi ya maandalizi ianze mara moja. Nilitegemea kwamba kazi hii ya upimaji, nilitegemea kwanza kazi ya uchimbaji wa msingi iwe tayari imekamilika tangu muda mrefu. Mimi sikutarajia nifike hapa nikute hali iko namna hii. Wako baadhi ya wananchi wenzetu wamepoteza maisha eza kwa sababu ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ambazo zinapatikana kwenye kituo cha afya. Wapo watu wamepata mateso kwa sababu ya kukosa huduma zile zinazopaswa kutolewa kwenye ngazi ya kituo cha afya. Sasa kutokana na changamoto hizi, ndio maana rais wetu akatupatia fedha, na sisi tumekuwa miongoni mwa tarafa karibia 90 ambazo wakati Rais Samia anaingia madarakani, tarafa hizo zilikuwa hazina vituo vya afya. Kwa hiyo tumepata bahati ya kipekee, na hii inaonesha namna gani rais wetu anatupenda, inaonesha namna gani rais wetu anatukumbuka.
Mimi nafurahi sana ninavyoona jitihada hizi, watu wanavyohangaika, wanavyofanya kazi, najisikia vizuri. Pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuona yuko mahali hapa akishirikiana na wananchi kwa ajili ya kujenga kituo hiki. Nafurahi sana. Pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia na kutoa hizi hela kwa ajili ya kituo cha afya. Kwa kweli nafurahi sana.
Kwa sababu afya ni bora kwanza kwa binadamu, na rais anaendeleza miendelezo ile ile ya hayati wetu wa marehemu JPM kwamba kazi ziendelee, na tunaona kweli kazi zinaendelea kwa kupitia viongozi anaowachagua, wanashirikiana na wananchi vizuri kama tunavyoona hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru na kujivunia pia kwa hilo. Mungu ambariki sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.